Bwana, mambo shwari.
Mambo poa. Shwari.
Naona una cheki cheki boli hapa Mapinduzi Cup. Kwanza Mapinduzi Cup maandalizi yake kama Wazenji, kwanza unazungumziaje?
Maandalizi yameandaliwa freshi, mapinduzi yako freshi kuanzia Mheshimiwa Rais na serikali yake wameandaa mapinduzi vizuri kuanzia uwanja mpaka sasa, alhamdulillah tunafurahi. Mapinduzi yako vizuri kabisa.
Mbona Wazanzibari wengi hamna ule utamaduni wa kuingia viwanjani kwenda kucheki mechi? Mechi ya jana ile ya ufunguzi ama uzinduzi ndo watu walijaa uwanjani mpaka wengine wakazuiliwa kuingia uwanjani. Lakini leo hii naona watu wamekaa tu nje wanaangalia kwenye vibanda kama hivi. Tatizo nini?
Tatizo kwanza, unajua uchumi nao kidogo umeyumba. Kwa hiyo watu kwa hamasa ya kwenda uwanjani inaumiza, kwa sababu sasa hivi kiingilio ni 5,000. 5,000 sasa hivi ni chajio, pesa nzuri, watu wanaangalia kuangalia mpira na kula bora wale, kwa sababu hali ya uchumi sasa hivi imeyumba kidogo, lakini itakapokuwa mambo mazuri, watakapojua kuna timu nzuri, timu nyingine zimekuja, watu wataingia uwanjani, lakini wanabagua kulingana na hali ya uchumi. Hakuna asiyependa kuangalia mpira.
Au mnasubiri mechi za Simba na Yanga?
Simba na Yanga ndio mechi za kwa Tanzania hii na Afrika kwa ujumla zinajulikana hizo timu. Kwa hiyo
Mabingwa Mlandege.
Mlandege tumewazoea kwa sababu unajua kuna ile kuzoea kwamba mtu unakaa naye hapo hapo, kwa hiyo inafika wakati unamzoea. Lakini unapozungumza Simba na Yanga unaiona, kuiona live ni mpaka uvuke maji ndio kaione live, lakini Mlandege kila siku tunaona, tunawaona. Kwa hiyo inakuwa ni kama kawaida tu.
Uwanja wenu wa Amani umekarabatiwa, lakini ukipitia kwenye mitandao ama taarifa ambazo zipo ni kwamba uwanja wa Uhuru pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa kule Tanzania bara umefungiwa kwa ajili ya kupisha marekebisho. Unadhani hii sasa ni fursa kwa Simba na Yanga kuhamishia mechi zao za kimataifa kwenye uwanja wa Amani?
Ni fursa na ndio itakuwa vizuri zaidi kwa sababu itatupa fursa hata sisi ya kuziona timu zetu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hiyo itapendeza zaidi kama watafikia makubaliano hayo, na sisi tutafurahi kwamba wenzetu wanaziangalia timu kwa wakati kila muda kule, lakini kipindi hichi hususan mechi za kimataifa ndio itakuwa vizuri zaidi kuziona sisi Simba na Yanga huku Zanzibar.
Mapinduzi, timu za Zanzibar zimekuwa zikishiriki kama, yani zimekuwa zikishiriki, wanasema kwamba sisi ni washiriki, lakini wamekuwa hawatoi ushindani sana. Msimu uliopita Mlandege ameibuka na ubingwa. Labda tuseme kwamba ile dhana ya kushiriki mashindano tu bila kushindana na kupambania kombe imeondoka hapa Zanzibar.
Iliondoka miaka ya nyuma, lakini alhamdulillah siku hizi inarudi. Ndio maana mwaka jana Mlandege alichukua kombe, kwa sababu mwaka jana pia kulikuwa na vilabu kama Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine Singida. Na Singida nafikiri ndio waliocheza nao finali. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mlandege na timu za Zanzibar kwa ujumla mambo yanaenda vizuri, kwa sababu tunaenda mdogo mdogo, kwa sababu tunaanza bara tunakwenda na sisi tunakwenda hivyo hivyo. Hata Mlandege watafika hatua na timu za Zanzibar zitakuwa juu kama bara hivyo hivyo.
Hapa visiwani hapa timu gani ambayo ina mashabiki wengi kati ya chama lako Simba pamoja na watani zako Young Africans?
Kwa Simba na Yanga, kwa Zanzibar Simba ina mashabiki wengi kuliko Yanga.
Kuliko Yanga? Mbona wao wenyewe mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kwamba hapa Simba ni wachache sana.
Hayo wanazungumza tu, lakini wanajipakulia wao tu, kwa sababu ndio kwamba lazima kila mmoja avutie kwake, lakini kiuhalisia Simba ina watu wengi. Simba ni wengi kuliko Yanga.
Kwa hiyo mechi za Simba tutarajie uwanja kujaa pale.
Mechi za Simba ukija pale, ukiingia saa 10 pale upate kwa ukanyaga pale. Mechi za Simba. Hata kama Simba atacheza na Simba, si tarehe 1 tunacheza na JKU. Ikifika saa 10 pale una kwa ukanyaga pale. Hakuna pa kukanyaga kwa sababu Simba ina watu wengi na inajulikana. Ala hilo halina mjadala hilo. Simba inajulikana sio Zanzibar tu, hata bara. Simba ndio ina watu wengi kuliko hata.
Wanasema wao wananchi bwana, wanasema kila mtu ni mwananchi, ila wengine basi tu yani imetokea tu hivyo.
Unajua kuna wananchi na watu. Kila mwananchi ni mtu. Kwa hiyo sisi ni watu. Kwa hiyo unaanza kuwa mtu alafu ndo unakimbilia kwenye wananchi. Kwa hiyo sasa unapozungumza sikio wote wananchi, lakini walianza kuwa watu hao. Sisi timu yetu ni timu ya watu, Simba Sports Club. Yanga wenzetu ni timu ya wananchi. Sasa huwezi kuwa mwananchi kama hujawa mtu.
Maisha yapoje kwanza mashabiki wa Simba kwanza hapa visiwani baada ya kuwa mmekula gongo tano kutoka kwa mtani wenu Yanga, maisha yapoje? Hawawatambui sana hapa.
Ilileta mtikisiko kiukweli, kwa sababu Simba ni timu kubwa, sio Tanzania tu, Afrika nzima inaijua. Ndio maana Simba timu kubwa, kwa sababu hata tulivyokula zile tano kiukweli hatukuunga, kwa sababu ni swala ambalo tegemea.
Wakabandika na mabango
Walibandika mabango kwa sababu ndio siku zote ilivyo. Unajua mtoto, sisi tushafunga tano, tushafunga sita, hatujawahi kubandika mabango. Lakini wao kwa sababu ndio mwanzo, unajua mtoto akimfunga mkubwa kidogo anapata shauku, kwa hiyo ndio yale tuliyoona.
kwamba Yanga ni mtoto kwa Simba.
Ndio manake mbona sisi tushafunga hatujawahi kubandika. Kwa hiyo ile wanajua kama wao ni watoto wadogo, ndio maana wakaamua kubandika mabango ili kuionyesha Afrika kwamba yule mbabe tushamfunga huku. Lakini ni haki yao kwa sababu walituotea. Walituotea kwa sababu walituotea, walitubahatisha, ni haki yao kufurahi.
Walibahatisha. Hivi hayo unayoongea hapa, akija mwana Yanga hapa Unaweza ukapingana naye?
Napingana naye bila wasiwasi, na wanajua, sio wakija, na huwa napingana nao kila siku hapa, wanajua hilo.
Hebu nichagulie mwana Yanga mmoja hapa ambaye unaona unamudu, ukizungumza naye unaona kabisa kwamba huyu namudu.
Hapa mwana Yanga saizi wamekimbia hapa, sio wakaaji hapa sasa hivi.
Wamekimbia kwa sababu wamekuona wewe.
Naona wote hawa hapo hapa, hakuna mwana Yanga hapa. Mimi nikiwepo hapa hamna anayekuja kukanyaga hapa. Kwa sababu wanajua, mimi bala langu analijua. Mimi nikiamua kwa sababu mimi ninachozungumza nazungumza kiuhalisia wa mpira na mchezo unavyokwenda. Na wanalijua hilo.
Tuzungumzie sasa hapa. Shehan Ibrahim ametoka JKU, amesajiliwa na Yanga katika dirisha hili dogo. Dirisha la usajili liko wazi. Mashindano haya ya Mapinduzi unadhani yatachangia kwa kiasi gani? Labda dirisha hili la usajili litaendaje pamoja na mashindano haya?
Dirisha la usajili kiukweli mpaka sasa hivi naamini litakwenda vizuri, kwa sababu nikizungumzia kama sisi Simba, kama Simba tumemsikia msemaji wetu Ahmed Ally, semaji la dunia la FIFA, sio la CAF, semaji la FIFA. Juzi hujasikia Simba tayari washatajwa wako kwenye vilabu 12 wanaotakiwa kuwania nini?
Nafasi ya kwenda kombe la dunia.
Nafasi ya kwenda kufanya nini?
Kombe la dunia la vilabu.
Kombe la dunia kule. Kwani hao mnaosema wananchi hawapo hapa Tanzania?
Kwa hiyo bwana, Simba mpo level za kina Bayern Munich.
Sisi Simba na kundi letu sisi, Manchester United atakuwepo, Bayern Munich atakuwepo, Barcelona atakuwepo na Simba tumo. Mnakwambia Simba achana nayo.
Masiara.
Wewe Simba achana nayo.
Hivi tuzungumze hivi, wananchi wakikusikia ukizungumza hivi si watakupiga mawe kweli?
Mawe kunipiga ni ngumu kwa sababu wananijua na mimi mbabe vile vile.
Au wivu ule?
Kwa sababu mawe yapo, wivu ndo wanao. Wivu wanao kwa sababu unajua vipi? Tulianza na mambo mengi sisi. Tulianza na wakati tunaanza, tulianza na Simba amekwenda kushiriki mashindano ya African Football League. Mashindano yale baba Afrika nzima.
Haendi mtu haendi.
Unaendaje kule? Unaendaje kule? Kama wewe akamchape tu umetoka huko from nowhere, ona mimi nataka African Football League, utaingia vipi? Lakini ile inaangalia vilabu vilivyo bora, best ndio vinavyochukuliwa, na sisi tumeingia miongoni mwa vilabu vile, tumo.
Kwa hiyo kwamba ile African Football League ilikuwa ni rasharasha, kumbe mvua zenyewe sasa ni huku kwenye kombe la dunia.
Ndio huko kombe la dunia huko la vilabu huko. Sasa wewe unafikiri huko unakwenda kukutana na Man City, unakwenda kupangwa kundi na Man City, unakwenda kupangwa kundi na Barcelona, Real, wale wa Brazil wale kule unakwenda kupangwa nao kundi. Unafikiri hapa si watu watakuja kujichimbia hapa?
Wazee wanasema pharmacy
Watu watakuja kujichimbia hapa kwa sababu unajua wanalazimisha ukubwa. Mnaosema wananchi hao wanalazimisha ukubwa, lakini ukubwa hawana.
watani zako hao.
Ukubwa hawana kwa sababu ukubwa ni vitendo.
Hebu kulikuwa kuna ukubwa ni vitendo.
Ukubwa ni vitendo.
Kuna kitu hapo ulikuwa unataka kusema kuhusiana na semaji la CAF. Sisi tumezoea kumuita semaji la CAF. Wewe umesema kumbe ni semaji la FIFA.
La FIFA, lile la FIFA.
Limesemaje?
Sasa kama anaenda kuiongelea dunia atakuwaje msemaji la CAF? Unapozungumzia Afrika ndo unakuwa semaji la CAF. Unapozungumzia dunia, semaji la FIFA ndo lile Ahmed Ally.
Oh, amevuka sasa bara.
Amevuka bara sasa hivi yuko Ulaya.
Anaenda kuambia nini sasa huko watu duniani sasa?
Yule namjua, unajua vipi? Simba ndo maana nikasema siku zote Simba ni timu moja bora sana Afrika. Kwa sababu unapochukua msemaji au afisa habari, lazima uchukue afisa habari ambaye ana elimu yake na ameenda shule na anajua kila anachokifanya.
Lugha hii.
Kwa sababu yule achana naye, ndio maana utaona sasa hivi kuna kunguru wawili wanamwandama hivi. Kunguru. Wawili wako wanamwandama hivi.
Hii siri sasa unataka kunipa
Sasa wajui si wale waliokimbia.
siri sasa.
Wale waliokimbia wale.
Hebu tuongee taratibu kwanza. Semaji kwanza, semaji la FIFA umesema kwanza. Hebu nitaenda kwa mfano semaji la FIFA linahutubia dunia. Anasemaje?
Semaji la FIFA kwanza, kabla ya kuhutubia dunia, lile jamaa linajua kuongea. Kama unakumbuka tulikwenda kucheza na Al Ahly baada ya kutoka hapa 2-2 African Football League 2-2 tulitoka kwa Mkapa. Mimi nilikuwepo uwanjani siku ile. Lupaso nilikuwepo. Tulitoka 2-2. Baada ya kwenda kule alizungukwa na waandishi wa Misri nzima.
Waarabu wale.
Waarabu wamemzunguka. Hebu tuambie vipi, mmejiandaa vipi? Akasema tumekuja kuchukua pointi 3. Tumekuja kuchukua pointi 3 kwenye ardhi ya Misri.
Semaji la FIFA hilo.
Semaji la FIFA.
Kipindi cha CAF.
Kipindi hicho lilikuwa la CAF. Sasa hizi limepanda cheo. Umefikiri mchezo?
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hapo kwenye African Football League alikuwa anazungumza na waandishi wa Afrika. Kwa hiyo sasa atakuwa anazungumza sana na wale waandishi.
Sasa hivi atakuwa anazungumza na waandishi wa habari wa dunia wa FIFA.
Wa Man City, wa Barcelona, wa Real, mpaka kwa mabala yote kwa watamzonga yule kumuuliza vipi mmekujaje? Maana yake tunasikia huko Afrika huko mmeshakanyaga huko.
Sasa hiyo wanacheza na Inter Milan hapo.
Unaona mambo hayo? Sasa unafikiri ataongeaje yule? Na unavyomjua mtu mwenyewe msomi yule.
Lugha imelala bana.
Lugha imelala palafu anaongea lugha hizi Kiingereza kwa uhakika, kwa ufasaha, na anazungumza Kiarabu. Ukumsikia alivyoongea Waarabuni kule Kiarabu?
Nasikia ndo mitaa yake ile ya kujidai.
Ile ndio mitaa yake ya kujidai.
Anaendaga sana.
Anaenda sana. Yule jamaa sana na hey.
Ana kitu.
Ana kitu yule cha kutuletea wana Simba na wana Msimbazi, na tunaamini atatupeleka tunapopahitaji. Atatupeleka kwenye ndoto zetu.
Lakini mashabiki wenu, mashabiki wa Simba mmekuwa mkimpiga, kuna wale walikuwa wanasema kwamba bwana Ahmed anatuambia hivi lakini timu inacheza hivi ndivyo sivyo. Hivi nyie kwenu hivi ipoje?
Unajua vipi? Timu unajua kuna mashabiki maandazi. Kuna mashabiki maandazi. Kwa sababu mtu anakuja kuambia timu ya Simba mbovu. Ubovu wa Simba unaupima wapi? Ubovu wa Simba unaupima kwenye matokeo ya michezo. Timu sasa hivi tunapozungumza Simba sasa hivi iko kwenye makundi. Tena iko nafasi ya pili kwenye klabu bingwa. Iko kwenye makundi na iko nafasi ya pili kwenye klabu bingwa. Akisha kwenye ligi tunapozungumza hapa iko nafasi ya tatu, ligi imesimama, na wakati huo sisi tuna michezo kibao viporo ambavyo hatujafanyaje? Hatujavicheza. Sasa kama unasema Simba timu mbovu, hao wanaoshuka daraja utasema nani?
Wanasema Simba kwa ukubwa wake bwana, kuwa kwenye kiwango kile ni kama haipo sawa.
Mpira hauko hivyo. Mpira hauko hivyo. Mpira ulivyo unaangalia anayemaliza mbio mwisho. Uangalie unapoanzia. Siku zote unapoanza kwenye mbio utakuta mtu anakwenda spidi, lakini mwisho baadaye anakata pumzi. Wenye mbio zao wanakwenda kuchukua. Ndio ilivyo. Kuna kwa sababu na watu wana baskeli za miti vomo. Unafikiri ikifika mbele utafanya baskeli ya miti?
Au tusiwataje kwa leo,
Tusiwataja, tunaweza tukawataja kwani tunaogopa. Tunaogopa si? Mimi siogopi. Ndio hao hao vyura. Vyura. Wajui vyura wewe?
watu wamekupiga tano bwana, wanasema baiskeli za miti.
Baskeli ipo. Nikwambie kitu. Unapozungumza leo hii huyo chura amepigwa na nani kwenye ligi? Yuko nafasi yanga? EF akumwangukia yule?
Tunasema mpira.
EF alimwangukia. Kwa hiyo ndio sawa na mimi alivyoniangukia yule.
Yeye Yanga amekongoa.
Kaniangukia tu. Kaniangukia ipo tu kuangukiwa tu yo. Basi lakini kama alivyoangukiwa yeye na EF, maisha yanaenda.
Simba ya Benchika unaiona wapi?
Moto. Fire. Ile baba chana nayo. Kwa sababu sasa hivi Simba tunavyoizungumza sasa hivi hatuizungumzi Simba kiuhalisia wa Simba kama Simba. Sasa hivi tunaizungumza Simba ya level ya juu sana. Kwa sababu Benchika alivyokuja amekuja na mipango yake thabiti ya kuhakikisha Simba anaitoa ilipo kuipeleka mbali zaidi. Lakini kwa mwezi mmoja aliokaa tunamuona na malengo yake yanaonekana. Kwa sababu kwa wachezaji wale waliowakuta tulikuwa tunasema wabovu, lakini wamewabadilisha. Sasa je, tukimletea majembe?
Dirisha la usajili liko wazi na kwenye mitandao bwana, kuna tetesi kwamba mnataka kushusha kifaa kutoka Colombia. Hivi yani imekuwaje kwaje mpaka mnavuka Afrika mnaenda sasa kule Colombia, Amerika Kusini kule?
Nimekwambiaje hapa sasa hivi? Simba hii sasa hivi ile semaji la wapi? La FIFA. Sasa wale wanaochukua ni wa FIFA.
Kwa hiyo kumbe mnataka wale watu ili mje muwatoe Inter Milan kabisa.
Yaani tunachokitaka sasa hivi, tunachoandaa sasa hivi, malengo yetu. Tunataka tuchupe. Kuchupa, unajua sisi Wazanzibari tunasema tunataka kuchupa, lakini kule bara tunasema tunataka kuruka. Kuruka, kuchupa ni kuruka. Kuruka maana yake ni kwamba tunataka tutoke hapa tulipo kwenye makundi mpaka tukachukue kile kikombe. Tukisha kichukua kile kikombe hatuna haja sio kuangalia pointi zetu kwenye kafu ili tukashiriki mashindano yale tena.
Mkichukua kile kikombe mtaongea na mtu hapa.
Hapa hakuna kunigusa hapa. Sasa niongee nao nini? Mmewa FIFA. Mmewa FIFA nitaongea naye nini?
Unapiga story na kina Madrid.
Tunapiga story na kina Madrid, Manchester United kule, Arsenal kule, Ndio tunapiga nao story. Ndio kwa wenzetu wakubwa.
Nasikia vile vyuma ambavyo mnataka kuvishusha vingine vimecheza Arsenal.
Vingine vimecheza, vingine havijacheza, lakini hivi hivi ambavyo havijacheza hivi vitatupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Mnaamini
Tunaamini hivyo kwa sababu Simba Benchika sasa hivi ni moto. Iko fire sana.
Sasa kwa nini wananchi hawakai kwenye vijiwe kama hivi kuangalia mechi? Kwa nini hawaonekani kabisa?
Unajua mwananchi ni muoga popote alipo.
Wanawaogopeni eh?
Wanatuogopa sana popote walipo. Wametuzidi point lakini wanaogopa kwa sababu wanajua Simba akilala sio kwamba amekufa. Akishtuka mshindo wake ni mkubwa. Kazi unayo. Ndio ilivyo. Wanaijua Simba kafumba moja liko hivi. Sasa akifumbua ili Kazi ipo. Imeisha hiyo.
Bwana, shukrani.
Asante sana bwana. Tuko pamoja.
Wanakufahamu kama nani? Jina lako?
Jina langu naitwa Rajabu Yasin Mapunda, maarufu hapa Kikeri.
Kikeri.
Ndo mnyama huyo.
Mapinduzi Cup hapa.
Ni Mapinduzi Cup hapa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.